Tuunganishe nguvu kupinga jambo hili kwa vitendo. Yaani utayari wetu uwe ni wa 100%. Na ili tufanikiwe, ndugu zangu wananchi, jambo hili lazima tuondoe muhali. Muhali hauna nafasi kwenye kupinga udhalilishaji wa kijinsia wa wanawake na watoto. Unakuta kabisa mtu anafika pahala, mwanzo anatoa maelezo mazuri, baadaye anaenda kueleza kama lile jambo halijui wala hajawahi kulisikia, kwa sababu tu pengine amepewa kiasi fulani cha fedha. Ndugu zangu wananchi, hili jambo halina afya katika mustakabali wa kupiga vita na kupinga udhalilishaji wa jinsia ya wanawake na watoto.
Ukatili na udhalilishaji wa kijinsia ni moja ya changamoto kubwa zinazoikumba jamii nyingi duniani. Hali hii inahusisha matendo ambayo yanakiuka haki za binadamu kwa msingi wa jinsia, huku waathirika wakubwa wakiwa watoto, wanawake, wasichana, ingawa pia wanaume na wavulana wamekuwa wahanga wa matatizo haya. Jumla ya matukio 136 ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia yameripotiwa mwezi Novemba 2024 visiwani Zanzibar, ambapo waathirika wakiwa 136. Waathirika wengi walikuwa watoto sawa na asilimia 86.0, wanawake asilimia 9.6 na wanaume asilimia 4.4. Takwimu hii inaonyesha bado wazazi wana kazi nzito ya kuwalinda watoto licha ya juhudi nyingi zinazochukuliwa na serikali, lakini wazazi ni njia mojawapo ya kuanzia msingi wa mambo mengi kwa watoto, hususan walezi wakishirikiana na jamii zinazowazunguka kwa ujumla. Kwani wahenga alituambia mtoto wa mwenzako ni wako, ikimaanisha kwamba umuhimu wa kulinda kila mtu ndani ya jamii bila kujali uhusiano wa damu. Licha ya idadi hiyo ya mwezi Novemba 2024, takwimu inaonyesha kwamba idadi ya matukio kwa mwezi umepungua kwa asilimia 7.4 ikifikia matukio 136 mwezi Novemba 2024 kutoka matukio 147 kwa mwezi Oktoba 2024. Aidha, matukio ya kuingilia kinyume na maumbile na shambulio la aibu ama kukashifu yameripotiwa kuongezeka kwa mwezi wa Novemba 2024. Idadi ya matukio kwa mwaka yamepungua kwa asilimia 20.9 kufikia matukio 136 mwezi Novemba 2024 kulinganisha na matukio 172 kwa mwezi wa Novemba 2023. Matukio ya kuingilia kinyume na maumbile na shambulio la aibu ama kukashifu yameripotiwa kuongezeka kwa mwezi Novemba 2024. Licha ya upunguaji wa matukio hayo kwa mwezi Novemba 2024, lakini takwimu imeonyesha ongezeko la matukio ya kuingilia kinyume na maumbile na shambulio la aibu kuongezeka kwa mwezi huu kulinganisha na mwezi Novemba 2023. Wilaya ya Magharibi A imeripotiwa kuwa na matukio mengi ukilinganisha na wilaya nyingine, matukio 39 sawa na asilimia 28.7, ikifuatiwa na wilaya ya Magharibi B ambapo yameripotiwa matukio 32 sawa na asilimia 23.5. Wilaya ya Micheweni na Mkoani zimeripotiwa kuwa na idadi ndogo ya matukio, matukio mawili yameripotiwa sawa na asilimia 1.5 kwa kila wilaya. Wilaya ya Magharibi B imeripotiwa kuwa na idadi kubwa ya matukio ya kubaka ikilinganishwa na wilaya nyingine ambapo jumla ya matukio ya kubaka 15 sawa na asilimia 28.8 kati ya matukio yote ya kubaka yaliyoripotiwa. Kati ya matukio 52 ya ubakaji yaliyoripotiwa kwa mwezi Novemba 2024, matukio matano sawa na asilimia 38.5 yameripotiwa kwa wanawake na matukio 47 yameripotiwa kwa wasichana sawa na asilimia 90.4. Matukio 114 kati ya matukio 136 yaliyoripotiwa yapo chini ya upelelezi wa jeshi la polisi sawa na asilimia 83.8. Aidha, matukio 21 yapo ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka sawa na asilimia 15.4 na tukio moja limefungwa na polisi sawa na asilimia 0.7. Jumla ya majalada 80 yamepelekwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kwa mwezi Novemba 2024 ambayo yamehusisha makosa 94. Aidha, Takwimu zinaonyesha kwa kiasi kadhaa kupungua kwa ukatili wa kijinsia na udhalilishaji Zanzibar kwa mwezi wa Novemba 2024 kulinganisha na Novemba 2023, lakini balaa lipo kubwa kwa upande wa watoto na wasichana, na baadhi ya maeneo matukio huja kwa wingi. Jamii kwa ujumla ishirikiane kikamilifu na vyombo vya dola ili kutokomeza kabisa janga hili. Ili kupambana na ukatili na udhalilishaji wa kijinsia, kila mmoja anapaswa kuchukua hatua. Kila familia, jamii na taasisi ina wajibu wa kuhakikisha haki za binadamu zinalindwa. Jamii yenye usawa wa kijinsia ni jamii yenye maendeleo na amani.
Tunaomba tuambie wale ambao wanajifyetua akili zao, tutaendelea kula nao sahani moja, na tunaomba jamani, sote tuungane pamoja, tusikubali kumwona mdhalilishaji anadunda mitaani, watoto ambao wanadhalilishwa wanaathirika. Tuungane pamoja katika kuhakikisha kwamba mtu huyu sheria inachukua mkono wake na anapata adhabu kali.